Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talidi nisau khuliqta mubarraa min kulli aibi kaannaka kad khuliqta kama tashau. Na wapenzi watazamaji, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo biidhnillahi tutazungumzia faida za karafuu. Karafuu, alkarnaful, alkarnaful, karafuu. Lakini nikuombe kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Pia usisahau kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Naam, ndugu zangu watazamaji, wanawazuoni wanasema karafuu asili yake au tabia yake ni harun yabisun harifun khafifun latifun. Wanasema tabia ya karafuu ni joto kwa maana ya harun, yabisun kwa maana ya ukavu, harifun ukali, khafifun nyepesi, latifun laini. Yani karafuu asili yake ni laini, nyepesi, kali, kavu na joto. Wanaendelea wanawazuoni wanasema wayatrudu riha, lakini pia karafuu inaondosha gesi. Karafuu inaondosha gesi. Kwa wale watu wenye matatizo ya kusumbuliwa na gesi, chemsha karafuu ichemke vizuri kwa moto laini, kwa moto mzuri, sio moto mkali sana. Kisha kunywa glasi moja kila siku kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kula chakula, umekula vizuri, umeshiba, kunywa maji ya karafuu au kunywa chai ya karafuu. Kama unasumbuliwa na gesi unaweza kunywa subhi na jioni kwa wastani, usinywe nyingi kupita kiasi. Lakini wanasema wayuqawil maidda, lakini pia karafuu miongoni mwa faida zake ni kuimarisha tumbo. Wayuqawil maidda, na huimarisha tumbo. Kama tumbo lako lina matatizo kama tulivyosema ya gesi, tumbo linauma mara kwa mara, lina unguruma, basi kunywa chai ya karafuu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tumbo lako litaimarika. Lakini wanasema wayaftaqu shahawata taami, lakini pia miongoni mwa faida za karafuu huongeza hamu ya chakula, huongeza hamu ya chakula. Kwa wale ambao hampati hamu ya chakula, basi kunywa chai ya karafuu utapata hamu ya chakula. Wayamfau min alghithyani, lakini pia karafuu inapunguza kichefuchefu. Kwa wale wenye matatizo ya kichefuchefu au kutapika, basi kunywa chai ya karafuu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kichefuchefu kitapungua, ama kama ulikuwa ukitapika utaacha kutapika au kutapungua kutapika. Lakini faida nyingine wanasema wayaqta'u albalghama, lakini pia karafuu ama chai ya karafuu inaondosha makohozi. Wayaqta'u albalghama, na inaondosha makohozi kwa mtu mwenye tatizo la kukohoa mara kwa mara, unatokwa na makohozi mara kwa mara, kunywa chai ya karafuu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, hayo makohozi yatakata. Wayutayibu nakaha, lakini pia huleta harufu nzuri ya kinywa. Hii ni kwa wale wenye matatizo ya kutokwa na harufu mbaya kinywani. Kama una tatizo la kutokwa na harufu mbaya kinywani, kunywa chai ya karafuu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kinywa chako kitatoa harufu nzuri na kitapendeza hata ukizungumza mbele za watu. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya faida za karafuu. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.